Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaelekezeni namna ya kupika hizi biskuti simple, rahisi tu. Kama mnavyoona hapo, nimetumia kikombe kimoja cha siagi, utatumia siagi yoyote ulionayo. Baada hapo nikachukua icing sugar kikombe kimoja, lakini nilianza kuweka nusu nusu na kuchanganya na kijiko kabla sijaanza kuchanganya na mashine. Utaanza kuchanganya na kijiko. Ukishachanganya hiyo nusu ya kwanza, utakuja na nusu ya pili. Nafanya hivi kwa sababu sitaki uruke wakati wa mashine. Nataka ikishachanganya tu hivyo vizuri ndo nitaanza sasa kutumia hii hand mixer yangu kuchanganya. Ukishachanganya vizuri kama hivi, kinachofuata utaweka mayai. Nimetumia mayai mawili. Utaweka mayai mawili alafu utachanganya tena. Baada ya hapo sasa utaanza kuweka unga wa ngano. Kama mnavyoona hapo niliweka almost kikombe kimoja na robo. Nitachanganya hivyo kama mnavyoona hapo na kijiko vizuri hivyo. Na pia nimeweka baking powder. Nimesahau kuambia na nimesahau nadhani kuonyesha, niliweka baking powder pia kijiko cha chai. Okay? Utakuwa unaongezea unga wa ngano kidogo, ukiona mchanganyiko bado hujakaza vizuri utakuwa unaongezea unga wa ngano kidogo. Hii recipe nadhani tayari nishaelekezeni, lakini nimerudia tena. Hiyo nazo ndo nitakayotumia. Mimi sio mpikaji wa keki, kwa hiyo sijui namba ngapi. Kama unajua namba ngapi unaweza ku comment hapo chini ili kuweza kutusaidia wote kwa pamoja. Maana najua zinakuwa na namba. Ehe. Alafu nikatumia hiyo piping bag pia ni kwa ajili ya wale wanaorembaga keki kama hivyo, ndo nikaweka ule mchanganyiko sasa wa biskuti. Baada ya hapo utachukua tray lile la kuokea moto. Kisha tayari oven lako umeshaliwasha. Alafu sasa nitachora hayo maua. Utachora vitu chochote unachopendelea, lakini mimi nimechora hayo maua kama mnavyoona hapo. Ni simple kama hivyo, hauachii tu. Umeona hivyo, afu ndo unaachia. Huwa yani kama mnavyoona kwenye video ni rahisi sana. Baada ya hapo moto nimetumia, sijatumia moto mkali. Nilianza kwa kutumia mkali nikaja nikapunguza. Nilitumia 160. Yes, 160 dakika 15, na kisha unachungulia. Kwa sababu sasa hivi mimi oven langu nalotumia ni la gesi, sio la umeme, ni la gesi, ndio maana na pia najifunza. Nikishajifunza vizuri obvious nitawaleteni tutorial, lakini kwa sasa ndo huo ndo moto. Jitahidi kuchungulia, maana mimi kwa mara ya kwanza nilivyochungulia nilianza kuona kama kwa chini inaanza kuwa nyeusi, umeona hivyo. Kwa hiyo lakini zote zilikuwa tu nzuri, zilitoka vizuri. Nitaonyesheni hapo kama hivyo. Mimi naipenda hiyo zaidi, sipendi ikiwa brown sana. Okay, inategemea na wewe unaipendaje biskuti yako iwe ifikie wapi. Kama hivyo mimi naipenda hiyo ya kwanza ambayo sio brown sana. Okay, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike. Kama una swali lolote, una wazo lolote, una comment yoyote, eka hapo chini, tutajifunza wote kwa pamoja. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.